Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kuona maandishi yenye rangi, umbo zuri na mvuto mkubwa kwenye Microsoft Word, halafu ukajiuliza yanatengenezwa vipi? Kama unataka maandishi yako yawe ya kuvutia zaidi kwa matangazo, vichwa vya habari au cover page, basi video hii ni kwa ajili yako. WordArt ni kipengele ndani ya Microsoft Word kinachotumika kupamba maandishi ili yawe makubwa, ya kuvutia na tofauti na maandishi ya kawaida. Hutumika sana katika kupamba vichwa vya habari, majina ya mradi, tangazo au posta, cover page, pamoja na kutengeneza logo. Vipi tunaweza tukaingiza WordArt? Nenda kwenye sehemu ya Insert, kisha nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya WordArt na uclick. Sehemu kama hii itafunguka. Hapa unatakiwa uchague WordArt style moja unayoihitaji. Ukisha iclick, basi sehemu kama hii itafunguka tayari kwa ajili ya kuandikwa kile unachohitaji kuandika. Na mimi nitaandika Technologist TV. Ukishamaliza utakuwa umeshamaliza. Weka kasa yako pembeni na uclick. Hapo utaona namna gani ilivyo au yalivyo yale maandishi kama unavyoona hapo. Leo sisi hatutazungumzia namna ya kuingiza shape wala kuangalia kwenye shape style, lakini leo tutazungumzia WordArt style. Kwa hiyo sasa tunakuhitaji uwe sambamba nasi, kuwa makini, kwa pamoja tuweze kutengeneza kitu kizuri kabisa. Jinsi ya kubadili rangi ya ndani ya maandishi. Kwanza select maandishi yako. Ukisha select, nenda sehemu kama hii na uclick. Zitafunguka rangi nyingi kama unavyoziona hapo. Wewe utachagua rangi unayoihitaji. Kwa hiyo utaclick kwenye ile rangi ambayo unahitaji. Ukiclick na ile maandishi yako yatabadilika rangi yake kama ulivyojionea hapo. Vile vile unaweza kubadilisha rangi iliyozunguka maandishi yako kwa kufanya kama ifuatavyo, yani ukaselect maandishi yako kisha ukaenda kwenye sehemu ya text outline, hapa ukaclick, ukachagua rangi unayoihitaji wewe kuiweka kama ndio rangi itakayozunguka hayo maandishi yako. Kwa mimi nimechagua nyeusi kama ulivyojionea hapo. Kwa hiyo kidogo hati zinakuwa ziko katika muundo mzuri fulani hivi. Unaweza kuzidisha weight yake kwa kwenda pale pale kwenye text outline, ukaja kwenye sehemu ya weight hapa, ukachagua yawe yamezunguka kwa kiwango gani. Kwa sisi tuweke katika kiwango ambacho ni chepesi kabisa, let's say 1.5 hii hapa itakuwa imetosha, yani haiathiri sana. Tuhamie kwenye kipengele cha text effect. Hapa ni kwa ajili ya kuzidisha mapambo ya maandishi yako. Yani sasa tunafanyaje? Tunayo maandishi yetu haya, tunaya select ambayo maandishi haya tumeyatumia kwa WordArt, kisha tunaenda kwenye sehemu ya shape format, kisha tunakuja kwenye sehemu ya text effect kwa ajili ya kuanza kupamba maandishi yetu. Unaweza ukayatia kivuli kidogo maandishi yako kwa kubonyeza hapo kwenye sehemu ya shadow au shadow kama unavyoona, ukachagua unayoihitaji wewe ukaweka, au pia unaweza ukayafanyia reflection kama unavyoona hapo. Ukiklik hapo kwenye sehemu ya reflection, sehemu kama hii nyingine itafunguka kwa ajili ya kuchagua ile alama unayohitaji. Lakini pia unaweza ukienda kwenye sehemu ya mng'aro wanaita glow. Kwa hiyo unachagua unayoihitaji. Hebu tushushe chini ili tuweze kuona vizuri zaidi. Hebu tuishushe katika kipengele hichi, na hisi usawa huu itakuwa bora zaidi. Okay, tuta select kwanza maandishi yetu, kisha tutaenda moja kwa moja Na tutaanzia pale kwenye kuglow. Nadhani unaona huo ndio mng'aro ambao tunauonyesha hapo, namna maandishi yatakavyokuwa yanang'ara. Kwa hiyo hiyo ni katika text effect, lakini pia unaweza kubonyeza kwenye bevel. Hapa unachagua mchongoko wa maandishi yako yaweje. Nadhani unajionea wewe mwenyewe namna maandishi yanavyobadilika. Unaweza pia ukatumia hii 3D rotation kwa kuyazungusha maandishi yako katika nasema engo unayoihitaji wewe. Kwa hiyo kama unavyojionea hapo, unaweza ukachagua engo hii au engo hii, yani ni raha mustarehe. Nadhani unaelewa sana ile raha yake. Sisi tuchague ya kawaida tu ili tuendelee na safari yetu mbeleni. Tunachagua hii hapa. Unaiclick, ukisha iclick ile unayohitaji, kazi yako inakuwa imeisha. Twende kwenye transform. Hii hufanya maandishi yafate umbo maalum. Kivipi sasa? Twende ukajionee. Kwa mfano, una maandishi yako haya hapa, unahitaji kuyafanyia transformation. Unayaselect maandishi yako, kisha unaenda kwenye sehemu ya shape format, maandishi yale, kisha unabonyeza text effect, unakuja kwenye transform. Maandishi unaweza ukayapeleka katika maumbile tofauti tofauti. Nadhani unayaona hayo, unaweza ukayafanya yawe ya mzunguko, umeona kama hivyo. Ukihitaji unachagua ile ambayo unahitaji wewe, itaingia katika document yako. Unaweza ukazidisha ukubwa kama unavyojionea hapo, ukaseti katika ukubwa ambao wewe unauhitaji. Nadhani umejionea. Vile vile tunaweza tukabadilisha style ya WordArt yetu kwa kufanyaje? Unaiselect hii WordArt yako. Ukisha select WordArt yako, nenda moja kwa moja kwenye sehemu ya quick style. Hapa utachagua style nyingine ambayo utahisi wewe itakufaa badala ya ile ambayo ipo pale. Ukichagua una click basi na style itakuwa umeshabadilisha. Ukibonyeza kasa pembeni, tayari inarudi katika ile umbile la mwisho ambalo umelitengeneza wewe. Tukutane kwenye video ijayo. Huko tuna mengi ya kuzungumza kuhusu drop cap. Nikwambie tu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.